Tafakari ujio wako katika dunia na marejeo yako yatavyokuwa. Haya mambo mengine yote yatakuondokea, kwa sababu utaona kwamba kumbe hakuna kitu ulichopoteza. Tumeelewana? Hakuna kitu ulichopoteza, kwa sababu watu wengi kutotafakari masala ya kuamini akhira, kwamba kuna kurudi na utarudi na nini, na mema na madhambi, hakuna mali utakwenda nayo. Watu wengi kutokuwa na tafakuri ya kitu hichi kumewafanya wabaki na vitu viwili. Wamebaki wanaishi na huzuni ya vitu walivyovikosa, na wanaishi na matarajio ya vitu ambavyo ni ngumu kwao kuvipata. Kwa sababu kama imani hii huna na kujua Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu mali na vitu mbalimbali vya kilimwengu, kama huna, utabaki na huzuni ya muda mrefu. Kwa nini Allah alimpa fulani? Kwa nini mimi sikuwa hivi? Si huzuni nabaki. Lakini pia kuna watu wanaishi na matarajio ambayo ni ngumu kuyafikia. Mimi ningekuwa hivi, kama ningekuwa mtoto wa fulani, na hapo kama ningekuwa niko Ulaya, kwa maana vitu ambavyo ni vigumu kufikia, lakini anaishi navyo tu hivyo kila akiamka. Si kwamba ni mtu wa kheri, anataraji kwamba lau kana li malu, sio ningekuwa nina mimi mali ningetoa kama mtu wa fulani. Haya masala mengine si hivyo, lakini watu walioboteka na dunia wanaishi na huzuni ya mambo waliyokosa yaliyopita huko, huzuni zenye kuendelea, na wanaishi na matarajio ya mambo ambayo ni magumu kuyafikia. Wako hivyo, isipokuwa mtu wa dini ndio kitu hicho hana. Mtu wa dini haishi na hali ni kama hivi anavyozungumza al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala.